Usawa katika ufanyaji biashara kati ya sukari ambayo inazalishwa ndani na sukari ambayo inaagizwa kutoka nje ili kutokuharibu mustakabali wa soko. Pamoja na mambo mengine, mambo sita yamejitokeza na ambayo kimsingi sisi kama serikali tumewaeleza wenzetu na tumekubaliana hivyo kwamba moja, serikali moja ya kipaumbele chake kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunasukuma viwanda hapa nchini ambavyo vinazalisha bidhaa ambazo zinahitajika na zinatumika sana nchini. Bidhaa hizi ni pamoja na bidhaa za chakula kama mahindi, mchele na namba tatu ni sukari. Kwa sukari ni bidhaa muhimu ambayo serikali inataka kuona kwamba tunafika mahala tunajitosheleza kikamilifu. Na mapitio ambayo tumejadili hapa na taarifa ambazo tunazo ni kwamba tunakwenda vizuri. Tumeshapiga hatua sana katika uwekezaji katika sekta ya viwanda na tumetoka mbali. Kuhusu mabadiliko ambayo yametokea bungeni, na kimsingi wazalishaji wa sekta hii hawana tatizo na NFRA kuagiza hiyo naksi ya sukari kuingizwa hapa nchini na kuweza kuigawa. Muhimu tu wametusisitizia kwamba tuisimamie utekelezaji wa sheria utekelezwe jinsi ambavyo imewekwa, na mimi nawaahidi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba sisi kama serikali tutasimamia utekelezaji wa sheria ambayo tumepitisha bungeni ili kwamba NFRA itaagiza sukari kwa lengo tu la kushughulikia naksi ya sukari ile na kuhakikisha kwamba katika hali ya kawaida hapa sukari nchini haiadimiki. Lakini kwa kweli lengo la serikali la muda wa kati na muda mrefu ni kuachana na habari za naksi ya sukari, na tunaelekea huko. Kwa hiyo changamoto hii ni ya muda mfupi sana. Kwa kweli kama hali ya hewa itabaki hivi na hivi, nimewahakikishia wawekezaji usalama wao na usalama wa wawekezaji wao, wataendelea kuzalisha kama ambavyo wamepanga na uwekezaji utaendelea kama ambavyo umepangwa. Viwanda vyote hivi vinaendelea na uwekezaji. Hawa Kilombero Sugar wanawekeza zaidi ya bilioni 700. Hivyo hivyo TPC wanawekeza. Hivyo hivyo wenzetu wa Kagera wanawekeza. Kiwanda chetu chenyewe cha Mkulazi tunawekeza. Hawa ndugu zetu wa Azam kwa maana ya Bagamoyo Sugar wanawekeza. Kwa hivyo viwanda vyote hapa vinawekeza. Kwa hivyo lakini sisi pia kupitia TIC tuna wawekezaji wamekuja tayari, tunazungumzia wawekezaji karibu watatu wakubwa, ndani ya miaka 5 watakuwa wameshaanza uzalishaji. Kwa hiyo swala la naksi ya sukari hapa Tanzania ni swala la muda. Tunataka tujadiliane tukauze sukari wapi. Hawa bwana waje waibane serikali kuwawekea mazingira ya kuuza sukari nje ya nchi, sio swala la kuagiza sukari kutoka nje, kwa sababu sera zetu zinatuelekeza kwamba lazima tujitosheleze katika mahitaji ya sukari nchini.
Moja ya vitu ambavyo wazalishaji wa sekta ya sukari wameiomba serikali ni kuipitia upya sheria yetu ya sukari ya mwaka 2001. Ile sheria ilitungwa katika mazingira mara baada ya kuwa nchi yetu imeanza kufanya ubinafsishaji wa viwanda ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na serikali. Kuna mambo mengi yamejitokeza hapo katikati, na ni utaratibu wa kawaida, kila baada ya muda fulani basi watu huzibadilisha zile sheria zao ziendane na mazingira ya wakati ule, lakini pia kutatua changamoto ambazo zimejitokeza katika kipindi ambacho sheria imetekelezwa. Sheria tuliyokuwa nayo ni ya toka mwaka 2001 mpaka sasa ni zaidi ya miaka 23 takriban. Kwa hiyo kuna maendeleo na mabadiliko katika sekta hiyo. Ndio sababu ambayo imetufanya sisi kama wazalishaji tuone kwamba iko haja ya kuiomba serikali tuipitie upya sheria hii.
Kama ambavyo serikali inalinda viwanda hivi kwa wivu mkubwa, serikali ina jukumu vile vile kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinahitajika katika nchi, moja, zinapatikana, na pili, zinapatikana kwa bei ambayo ni nzuri. Kwa hivyo hili swala la kuweka balance, kulinda viwanda na upatikanaji wa bidhaa ni swala la muhimu, na sisi kama serikali tuhakikishie wananchi moja, tunaendelea kulinda viwanda vyetu hapa Tanzania ikiwepo viwanda vya sukari, lakini pili, serikali itachukua hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba tunalinda walaji kwa maana wananchi, ili wapate bidhaa zipatikane kwa ubora na wingi unaotakiwa, lakini pia kwa bei ambayo wananchi wetu wanaweza kuipata kwa bei nzuri bila kuathiri uwekezaji katika viwanda hivi. Hayo ndio ambayo tumejadiliana na wenzangu hawa, na kwa hiyo tumekuwa na majadiliano mazuri sana ya furaha kabisa, na yote haya tunakwenda kuyazingatia katika shughuli zetu, kwa maana sisi serikali Kuweka mazingira mazuri na wenzetu kuendelea na uzalishaji katika sekta zao ili nchi yetu iendelee kupaa kiuchumi, lakini pia ajira zetu ziendelee kulindwa. Sasa tumejipanga vizuri, lakini la pili, tofauti kabisa na mazao ambayo unayataja, sukari ni biashara. Kwa hiyo haji kuigawa bure hapa, atakuja kuuza. Kwa hiyo ni biashara, muda ukifika atachukua hela kama ni kwenye mabenki au kwingine atakopa, atafanya na atarudisha nadhani kwa mtindo wa kawaida wa biashara. Kwa hiyo hili jambo limekaa vizuri na tumejipanga na tumefanya uchambuzi wa kutosha kabla ya kufanya mabadiliko haya. Kwa hiyo usiwe na shaka. Haja ya kuipitia upya sheria ya sukari ni ya muda mrefu, mwaka 2001, miaka 20 zaidi ya 20 iliyopita, lakini hapa katikati kulikuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaipokea hiyo. Kuna mchakato wa kawaida kupitia sheria sasa. Kwa hivyo wizara husika itaweka utaratibu waipitie sheria na wadau hawa sasa wataanza kupitia kipengele kimoja baada ya kingine. Ila kwa sasa tu tumepokea hoja ya kuipitia upya sheria nini ya sukari. Lakini NFRA ikiwa ni taasisi ya serikali, maana yake ni nini? Ikitokea kwamba bei ya sukari katika soko huko nje ni kubwa sana na hapa uzalishaji kutokana na sababu umezieleza umeshuka, maana yake ndio maana ya serikali. Serikali inaingiza mkono wake ili kuhakikisha kwamba bei ambayo wataingiza na kuiuza hapa inakuwa ni bei ambayo haiumizi wananchi. Ndio muhimu sasa wa serikali inapoingia. Na ndio kazi ya serikali katika mfumo wa soko huria, kusawazisha mambo ili hatimaye wananchi wake wasiumie. Ndio jukumu la msingi la serikali. Tuimarishe mawasiliano kati ya serikali na wawekezaji. Tukishazungumza haya matamko na matamko mengine hayawezi kuwa na tatizo. Lakini nchi hii ni nchi huru. Nchi huru kwenye swala la kutoa maoni. Kwa hivyo hatuwezi kuzuia watu kutoa maoni yao. Lakini pale ambapo serikali inaona kuna changamoto, ndio maana unaona tunakutana, tunajadili, tunaweka mambo sawa, tunasonga mbele. Kwa hivyo watu kutoa maoni itaendelea, lakini sisi kama serikali muhimu ni kwamba yale mambo ya msingi tunakutana, tunayajadili, tunayamaliza. Yale ambayo yanahitaji mabadiliko ya sheria tunapeleka bungeni. Kwa hiyo ni mambo ya ambayo kawaida. Kwa hivyo hilo lipo hivyo.